Tutahakikisha kwamba kila mchezo ambao tunacheza tunapata pointi ngapi? Pointi 3. Na hilo litatuchagiza kupata ule wadhifa wa kusema kabisa tumecheza nao, tumewafunga, tumeshinda leo mechi, na tunataka sio kushinda tu, tushinde kwa mantiki, tushinde kwa mpira mzuri, tupossess mpira, yani ule umiliki wa mpira uwe ni mzuri, ni wenye kuvutia. Kwa hiyo hata ukiwa unashinda lakini unashinda kwa magubegube, wewe mwenyewe hufurahii. Lakini mfano kama mechi ya leo, kama utulivu ungekuwepo zaidi kwa David Molinga Falcao na safu ya ushambuliaji pale, tungewafunga zaidi ya goli 4. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo just matter of football, na leo kupata ushindi ni furaha kwetu. Sisi tunakwenda kucheza nao Simba Sports Club, na tunaijua Simba na janja janja zao tunazijua, na namna ambavyo wanacheza mpira tunajua. Kwa hiyo hatutishiki sisi na matokeo yao, hatutishiki na difference ya pointi zao, na hatutishiki sisi na mechi ambazo zimepita. Wao wana mchezo nao pia mkononi mmoja kesho, wamalize hicho kiporo chao walichobakia, alafu tutaona huko mbeleni itakavyokuwa. Thanks God, tunakwenda kuwapa furaha insha Allah mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho wanakitamani, kwa kile ambacho wanakitamani na think in a deeply, insha Allah wataona, tunawaahidi wataona mpira mzuri ambao hawakuwahi kuona karne, ambao utachezwa na kikosi cha Young Africans chenye uchu wa kucheza mpira mzuri. Sasa hivi hatutaki kubutua, yani ule ushindi sijui lazima kuwepo na mpira unachezwa kwa mfumo. Umeona kama goli la pili la Patrick Sibomana, unaona kabisa watu wana search, yani wanatafuta automatically goli huwa linakuja automatically, lakini lazima ulisearch kwenye njia zake. Mpira una njia zake, ukipita unajikuta unafunga tukiwepesi, utachukulia tu this ni easy game na vile ambavyo inatakiwa kuwa, lakini kwa namna moja ama nyingine tulistahili kushinda leo na tutashinda na Jumapili insha Allah, kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, na hata favor ya sisi kwamba ni home team na tutawalidi wao wakiwa ni wageni, sisi tutaweza kupata pointi 3.